Habari kuu katika Mwanasoka ni kwamba Okwi aitajirisha Simba, milioni 500 kutua Msimbazi. Habari nyingine ni Piri amtaja kiboko ya Tambwe na Shaman. Hata aje Mourinho, Yanga ni kipigo tu. Kocha Stars aushangaa muziki wa Simba. Micho asema Msimbazi imelamba dume kwa Serunkuma. Bayern wapiga hodi Liverpool. Tukaenda kwenye ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanasoka. Habari kuu ni kwamba hatukuelewi, Wajerumani waanza kumchoka Guardiola. Habari nyingine katika ukurasa huo naona ni hiyo tu. Tunaachana na gazeti la Mwanasoka na tunakwenda moja kwa moja hadi kwenye gazeti la Nipashe, ambapo habari kuu ni Ukawa wailiza CCM kwa Profesa Tibaijuka, watamba jiji hadi vitongoji. Na kuna picha ambayo inamuonyesha Profesa Tibaijuka na kuna kama chart hivi ya pai inaonyesha jinsi matokeo ya kura yalivyokuwa katika jimbo la Profesa Tibaijuka. Habari nyingine ukurasa wa kwanza wa Nipashe ni kwamba wakurugenzi 17 washughulikiwa na RPC asimulia walivyoua uchaguzi mitaa. RPC asimulia walivyoua uchaguzi mitaa. Na kwenda kwenye ukurasa wa pili ambapo habari kuu ni LHRC yalaani vurugu za uchaguzi mitaa, na hapa kuna quotation inasema kwamba kama vituo vingefunguliwa kwa wakati, majina ya wapiga kura yangekuwepo tayari na pia uratibu wa zoezi zima ungelifanyika kama inavyotakiwa kisheria. Na katika ukurasa huo huo tuna picha, habari picha ambayo kichwa chake kinazungumzia kwamba tupeni ajira. Hawa ni baadhi ya askari wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT waliokosa ajira wakimsikiliza ofisa wa polisi aliyewataka waondoke eneo la Ocean Road jijini Dar es Salaam baada ya kufanya maandamano ya amani kutoka Jangwani kuelekea Ikulu kwa lengo la kuiomba serikali iwapatie ajira ya kudumu. Habari nyingine katika ukurasa huo ni kwamba NEC yaanzisha uandikishaji wa daftari wa majaribio. Hii ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeanza rasmi zoezi la majaribio la uandikishaji wa wapiga kura katika baadhi ya majimbo ya mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Katavi. Serikali yatafuta soko la utalii UAE. Wabunge Afrika Mashariki wamng'oa spika. Polisi wawazuia waliopitia JKT kuandamana, na Nasari akamatwa apandishwa kizimbani. Hii ni habari tutaiona katika gazeti linalokuja. TAMISEMI lawamani kupendelea CCM ni habari katika ukurasa wa 4 ambapo serikali yaipatia TET bilioni 12.5. Serikali kupitia mpango wa tozo ya elimu kwa ajili ya mfuko wa elimu imeipatia taasisi ya elimu Tanzania TET shilingi bilioni 12.5 kutoka Mamlaka ya Elimu Tanzania zitakazosaidia kuchapa vitabu vya kufundishia. Kuna nukuu pasema, kwa sasa tuna vitabu vingi sokoni ambavyo havina ubora unaostahili. Swali hapa inakuwa ni nani alivipasisha vitabu vyenyewe kama havina ubora wa unaostahili? Ukawa wailiza CCM kwa Profesa Tibaijuka na RPC asimulia walivyoua uchaguzi wa mitaa, wakurugenzi 17 washughulikiwa. Hii ni habari ambayo imetoka ukurasa wa kwanza. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe ambapo habari kuu ni umauti ulivyomkuta Aisha Madinda, kina Ronaldo watinga fainali klabu bingwa dunia, na Mkwasa atoa siri nzito Yanga. Tunaachana na Nipashe, tunakwenda kwa Jambo Leo ambapo habari ni kwamba wakurugenzi 6 watimuliwa kazi, 5 wasimamishwa kazi, 6 wapewa onyo, Ilala yatakiwa kumwomba radhi mpiga chapa mkuu. Habari nyingine katika Jambo Leo ukurasa wa kwanza kwamba spika bunge la Afrika Mashariki yatimuliwa, na hapa chini kabisa kuna habari kwamba Werema amechelewa kujiuzulu, Ni kauli ya wasomi. Chadema yapinga JK kumpongeza Werema, ni habari iliyopo katika ukurasa wa pili. Nasari adaiwa kumteka ofisa mtendaji kwa bastola. Sheria inasemaje kuhusu mtu kutoatoa bastola yake hadharani?
Sina uelewa mpana sana kuhusiana na hilo, lakini tunaelewa kwamba ni mtu gani anastahili kupata silaha ya moto na akiwa amekidhi vigezo gani na anapewa elimu ya matumizi ya hiyo silaha.
Vigezo gani?
Lazima ufanyiwe kwanza, upatiwe elimu, ufanyiwe counseling kwanza.
Ya, maanake sasa inakuwa ni kama mtu anatembea na pakti ya sigara tu, anapotaka anatoa, anavuta, anatoa njiti moja ya sigara, anaweka mdomoni, anaiwasha. Yaani sijui, yani ni ndiyo hajathibitishwa, lakini tu tunazungumzia kwamba yani sheria yenyewe inasemaje.
Lakini hayo ni madai, hayajathibitishwa bado.
Maanake ingekuwa labda sheria ni kali, hawangekuwa wakizitoatoa tu hovyo hivi. Spika Bunge la Afrika Mashariki yatimuliwa. Hii ni habari ambayo tayari tumeipata katika taarifa zetu. Na habari nyingine kwamba Mkono ahofia usalama wa maisha yake. Ni mbunge wa Musoma Vijijini Nimrod Mkono amesema hivi sasa anahisi usalama wa maisha yake upo shakani, kwani kuna watu wenye nia mbaya dhidi yake ya kutaka kumdhuru. Rais amteua msaidizi wake. Ni Rais Jakaya Kikwete amemteua Willy Kitima kuwa msaidizi wa rais nyaraka kuanzia Desemba 11 mwaka huu. Na kwenda ukurasa wa 4 ambapo wakurugenzi 6 watimuliwa na Werema amechelewa kujiuzulu, wasomi ndio wanavyosema. CCM yalani mauaji ya Kiteto ni ukurasa wa 5, na dini zatakiwa kueneza upendo bila kujali itikadi. Na kwenda ukurasa wa 6, RC Kagera apiga marufuku viongozi kwenda Rwanda. Serikali yasaka soko la utalii Mashariki ya Kati Pinda. Mahakama yamwachia huru mlinzi. Tunakwenda ukurasa wa mwisho ambapo habari kuu ni Okwi aipa mamilioni Simba. Mchezaji wa kimataifa wa Mganda, nafikiri wamekosea hapo, ni mchezaji wa kimataifa wa Uganda Emmanuel Okwi ameitajirisha klabu ya Simba baada ya wanamsimbazi hao kushinda kesi dhidi ya klabu ya Etoile du Sahel ya Tunisia ambayo inatakiwa kulipa kiasi cha dola za Marekani 300,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 510 za Tanzania. Kuna habari nyingine hapa ambapo ni Aisha Madinda afariki dunia kuzikwa leo, na Masimo ainoa Yanga kinyonge. Kocha Marcio Maximo ameendelea kuinoa timu ya Yanga kwa shingo upande, huku akiwa hajui hatima yake baadaye katika klabu hiyo.